Hello Tanzania, naitwa Mariam Salim, niko Arusha, naangalia Mkoi TV. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mwandishi, shukuru sana kwa kunipa nafasi hii kutoa mkasa wangu kwa Watanzania kwa namna ya kuwafundisha na kwa namna pia ya kuwapa ufahamu zaidi. Kwanza mimi naitwa James Samuel Mbwilo. Ni kijana mwenye miaka 19 sasa, nimezaliwa mwaka 2004 mwezi wa 9 tarehe 21. Mimi ni mtoto wa tano katika familia yetu, ambaye mimi ni mtoto pekee wa kiume kwa mama na baba yangu Samuel na bibi Ana Masaki. Kabila langu mimi ni Mbena, wa kabila kutokea Iringa hilo, ndugu mwandishi Mkoi. Mimi bwana, mkasa wangu ni kama jinsi ulivyo. Baada ya miezi minne, ndugu mwandishi, baada ya kuzaliwa kwangu nilianza kutokea mabadiliko mbalimbali katika mwili wangu, hususani kuwashwa macho, kutokea na madoadoa kwenye ngozi. Nikawa nikiwekwa kwenye jua na naumia sana macho na yakuna sana, lakini vyote hivyo ni kwa sababu pia kipindi hicho huduma za kiafya zilikuwa hazijasambaa sana. Kwa hiyo hata ufahamu wa watu ukichangia kwetu sisi ni kijijini, kwa hiyo elimu ya watu kuwapeleka watoto hospitali ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo wazazi walichukulia hali ile kama ni hali tu ya kawaida, labda itapita kwa muda fulani. Lakini ndugu mwandishi Mkoi, tuliendelea kukaa hivyo hivyo, wazazi wakidhani labda hali itapita, lakini mwisho wa siku haikupita mpaka ilipofika sasa nina miaka miwili, ilikuwa 2006, ndipo wazazi waliamua kwenda hospitali na walienda katika hospitali moja inaitwa Machame, nafikiri sasa hivi inaitwa Mkwarungo, ambapo ipo katika kata ya Machame, na ndipo waliponipeleka huko, na baada ya madaktari kuona na kuniona, basi waliniandikia barua ya kwenda KCMC kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ndugu mwandishi na wasikilizaji wote wa EFM Tanzania, kwa masikitiko makubwa, tayari hali hili ilikuwa tayari wazazi wameshanichelewesha kunipeleka hospitali. Kulingana na madaktari waliposema, walithibitisha kwamba ile ni kansa ya ngozi, na kitu walichoweza pia kusema zaidi ni kwamba hali inayoitwa XP, ambapo wanasema ni aina ya ualbino ambao mimi ni albino mweusi. Kwa hiyo wakaongezea kwa kusema kwamba maalbino weusi ndio wanaathirika sana na jua kuliko maalbino weupe. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kuanzia kipindi hicho nikaanza kupata matatizo ya kutokea vimbe na kuanza kuwa napelekwa hospitali. Nakumbuka ilipofika na miaka mitatu sasa, 2007, nilitokea na vipele vidonda kwenye kichwa kutokana na hali hiyo kwamba wazazi hawajapata ile elimu sana, sababu wakawa wananiacha kwenye jua. Na baada ya kwenda KCMC nilifanyia operation kwenye kichwa, wakanitoa nyama kwenye paja na kunifanyia upandikizaji kwenye kichwa. Ndugu mwandishi, nilikaa miezi mitatu hospitali. Kwa kweli nilikaa miezi mitatu hospitali, wazazi wakiendelea kupambana na mimi ili kurudisha afya yangu, angalau kurudi kuwa nzuri. Basi ndugu mwandishi, tuko tunaendelea tuna matibabu na pia kila mwaka sasa, karibia kila mwaka nikawa naendelea kufanyiwa operation sio chini ya 2 au 3, kutokana na mazingira halisi kwamba tunaambiwa tusikae kwenye jua, lakini kutokana na mazingira halisi ya Kiafrika na kijijini, ndugu mwandishi, nafikiri kwa wale wasikilizaji ambao wanajua watakuwa wananielewa kitu tunachokiongea. Ni ngumu sana kumzuia mtu haswa hususan kijijini kwamba sio anatoka nje kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo hali ile iliendelea kunifanya mimi niathirike zaidi na mwanga wa jua, kwa sababu wanasema hatupaswi kukaa kwenye jua kwa sababu sisi ndio tunaathirika sana kuliko wale maalbino weupe. Basi ndugu mwandishi, tukaendelea kupambana hivyo hivyo. Nashukuru Mungu, wazazi wangu waendelea kupambana na pia waendelea kunionyesha upendo. Lakini ndugu mwandishi, kutokana na hali hili tayari ilikuwa imeshakomaa, basi ilikuwa haina tena uwezekano wa kupona kwa njia ya kisayansi. Ndugu mwandishi, kwa kweli tulipitia mambo mengi sana kwa kipindi hicho, kwa sababu wazee walikuwa wakiulizwa kwamba kuna hali ilishawahi kutokea vile, kwa kweli walisema hapajawahi kutokea kwenye ukoo na wala hawajawahi kuona, labda huko nyuma kabisa. Na vitu vingi sana vya asili vilifanyika ili kujaribu kurudisha labda hali yangu. Kama walisema wazee walikuja hapa walikuwa wamemwaga dawa fulani nyumbani, wakasema baada ya muda fulani kuna nyoka atapita, huyo nyoka akishapita basi ndo itakuwa ni uzima wangu. Lakini ndugu mwandishi, kama wanavyosema kwamba mipango ya Mungu huwezi kuipangua, mpaka sasa nina miaka hii 19 hakuna nyoka walio kupita, na wala kwangu mimi naaminigi wala hakuna nyoka yeyote atakayepita, bali inawezekana pia hii ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo inanifanya niendelee kuvumilia na kupambana, japokuwa kuna changamoto nyingi kama hizo, ndugu mwandishi. Lakini ilipofika mwaka 2012 basi nilitakiwa kuanzishwa shule, lakini pia nilichelewa kutokana na hali halisi, ilikuwa hamna shule maalum. Basi tunashukuru Mungu, kanisa likanisaidia, pakatokea wa diakonia wakawa wamenisaidia kunipeleka shule, na shule moja huko Irente inaitwa, ni huko Lushoto, inaitwa Irente Primary School, ni shule ya wasioona. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kule kwa sababu macho yangu yalikuwa tayari yameshaanza kupoteza ubora, kwa hiyo kuanza kufundishwa, na ukizingatia pia ni mara ya kwanza, na mimi bado nilikuwa bado sina uelewa. Kwa hiyo kukutana na ile hali ya kufundishwa maandishi yale ya wanaita ya nukta nundu, kwa kweli nilipata shida sana ndugu mwandishi, mpaka kuadapti mazingira na kuona kama hichi kitu ni cha kawaida, kwa sababu kuna jamii yangu nilipotoka niliona mbona watoto wenzangu wanaandika kawaida. Sasa nikawa najiuliza vipi mimi, kwani mimi ni nani? Lakini ndugu mwandishi, nashukuru Mungu nilizoea na kukaa pale. Pia nilirudia chekechea kwa ajili ya kwamba naendelea kutrain vizuri maandishi yale ya nukta nundu, na nashukuru Mungu pia niliyagundua na niliyaweza na kujipa moyo, kwa sababu nilikuta pale kaka zangu na dada zangu ambao wako kama mimi, na wakawa wanaendelea kunitia moyo kwamba kila kitu kinawezekana. Na pia walimu nawashukuru sana kwa sababu wanaendelea kunipa moyo na kuniambia kwamba kila kitu kinawezekana. Tukaendelea ndugu mwandishi, hali hiyo ikawa kama ni kama kawaida. Kwa mwaka nafanyia operation za ngozi kama 3, bado kuna labda vimetokea vinyama kwenye macho natakiwa nikatolewe. Kwa hiyo maisha yangu ndugu mwandishi yalikuwa ni hayo. Maisha yangu ni hospitali, maisha yangu ni hata nikikaa shule sikai mwaka mzima labda kusoma na labda naenda kwa namna ya kwenda kufanyia operation mara 3 mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hata ile kipindi cha kusoma muda mrefu nakuwa sina, lakini nashukuru Mungu ndugu mwandishi, performance yangu ilikuwa ni nzuri.
Nashukuru Mungu nilikuwa nashika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu hivyo, japokuwa nipo na changamoto. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu alinisaidia na mpaka sasa hapa nilipo naendelea kupambana. Lakini ndugu mwandishi, ilipofika mwaka 2018, na sitakaa nisahau hiyo siku ndugu mwandishi, ilikuwa ni mwezi wa 12, ilikuwa ni tarehe 4 ndugu mwandishi, sitaka nisahau, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Hiyo siku nakumbuka kanisani pale shuleni, ni shule ya kanisa ya Ruselani. Kwa hiyo kuna kawaida ya kwamba jumuiya ile ya ukanda wetu ilikuwa inakuja kufunga pale, kwa sababu ni usiku ambao tulikuwa tunafunga shule kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumatano. Kwa hiyo wakawa wamekuja pale na ndugu mwandishi, kitu cha kushangaza siku alipokuja, kwa kweli niliomba sana, niliimba sana, lakini kumbe ndio siku ambayo saa 2 usiku ilipofika, basi nikampoteza baba yangu mpendwa Samueli. Kwa kweli ndugu mwandishi, lakini kwa hapo bado nilikuwa bado sijafahamu, na nakumbuka kaka mwangalizi ambaye anaitwa Simon aliniambia tu kwamba leo unakuja kufuatwa na baba yako, kwa hiyo jiandae. Na mimi nilikuwa sina kawaida ya kufuatwa na baba shuleni kuja kuchukuliwa. Kwa hiyo labda nikawa najipa moyo, labda baba leo ameamua kuja kunichukua mwenyewe. Lakini cha kushangaza ndugu mwandishi, mimi mzazi wangu mama alikuwa akija mwisho ni saa 2, mwisho ni saa 12 ndo nakuwa tayari ameshaingia shuleni. Lakini saa hiyo mimi wanafunzi wenzangu wakawa wanafuatwa, basi roho inaniuma mpaka imefika saa 2 simuoni mtu. Lakini cha ajabu kila nikikutana na patron ananiambia jiandae kwa sababu baba yako yuko njiani anakuja. Basi ndugu mwandishi, siku ile ilipita na ilipita, lakini roho yangu ilikuwa inaniuma sana, kuchangia kwamba naona wazazi wa wenzangu wanakuja kuwafuata watoto wao. Lakini ilipofika asubuhi kabisa, alikuja baba mdogo wangu na kuja kunichukua, lakini sikugundua kama ni msiba, baba tayari umefika. Basi baba alinichukua asubuhi, tuko tunakuja nyumbani, lakini tumefika stendi kawaida, lakini tumekuja ndugu mwandishi, lakini cha kushangaza tumefika stendi hapa sasa Sanya, nikawa nimezoea pale tunakuta watu wengi, lakini nikakuta watu wachache. Lakini kwa akili zangu labda nilikuwa nimezani labda ni kitu cha kawaida, lakini nimefika nyumbani ndugu mwandishi, kitu nilichokutana nacho kwa kweli ni niliona tu mahema na watu. Nakumbuka niliposhuka kwenye pikipiki, basi yule kijana bodaboda akamuuliza baba mdogo, akamuuliza vipi huyu mzee tayari hatunaye tena? Lakini sikuelewa, lakini nilikuja kuelewa pale ambapo kuna wamama wawili walikuja wakaniambia James pole. Basi na mimi kuona yale mahema ase, kwa kweli ndugu mwandishi, nilianza kulia pale pale na hata nilipoteza fahamu, sikuelewa tena kitu kilichoendelea. Lakini cha kushangaza nilikuwa nalia kuhusu baba, yani sikuwa na wazo kwamba ni mtu mwingine amefariki ila baba. Ndugu mwandishi, kwa kweli hiyo ilinipatia shida sana kimaisha, hata kwenye familia, kwa sababu kuchanganya pia na changamoto hiyo, alafu ukichanganya kwamba mzazi mmoja pia ameenda. Kwa hiyo ndugu mwandishi, maisha yangu yakawa ni hayo. Ukichanganya pia shule bado nilikuwa sijamaliza. Nakumbuka nilikuwa darasa la 5 mwaka 2018. Basi ndugu mwandishi, watu wakaendelea kunipa moyo na nilikuwa naendelea kusoma. Nashukuru Mungu pia matokeo nilikuwa nayapata darasani ndio yaliendelea kunipa moyo wa kusoma zaidi ndugu mwandishi. Lakini maisha yangu ni yale yale kawaida, operation mara 4 mara 3 kwa mwaka. Basi ndio yakawa ni maisha yangu kwa ujumla, na huku sina baba, mama anapambana mwenyewe ndugu mwandishi. Basi nikipata matatizo mama apambane mwenyewe aje anichukue hospitali. Kwa kweli namshukuru sana mama yangu kwa kujitolea kwangu.
Lakini pia ndugu mwandishi, niliendelea mpaka nikahitimu mwaka 2020 na nashukuru Mungu ndugu mwandishi, nilipata matokeo mazuri ambayo yalinifanya nichaguliwe kwenda kwenye shule za vipaji maalum, ambapo ndugu mwandishi kwa sasa na shule ambayo nilipangiwa ni inaitwa Old Moshi Secondary School ambayo iko huku huku mkoani Kilimanjaro. Ndugu mwandishi, nafikiri kwa watu ambao wanaijua watakuwa wananielewa pia. Basi nikawa nimekuja huku Old Moshi nimesoma, lakini ndugu mwandishi sikuweza kusoma kwa raha kwa sababu nilipokuja huku mazingira ya Lushoto na ya Kilimanjaro huku ni tofauti kidogo, kwa sababu mazingira ya Lushoto ilikuwa ni baridi, kwa hiyo ilikuwa ni rafiki sana kwa afya yangu, lakini huku ilikuwa ni jua, kwa hiyo na changamoto kama hizo. Kwa ndugu mwandishi, nikapata tatizo ambalo ni ile ile la kansa, lakini ilihitajika niende Ocean Road kwa sababu ya kwenda kufanya hiyo mionzi kutokana na eneo tayari lilikuwa limeshaharibika hapa kwenye lips. Mpaka sasa lips yangu ya juu sina. Basi ndugu mwandishi, nilienda pale, tulienda Ocean Road kwa msaada wa mama na hospitali ya KCMC, washukuru sana. Nikaenda pale nikapatiwa matibabu ndugu mwandishi. Nakumbuka sitaka nisahau huo mwaka kwa sababu ndo mwaka ulikuwa na maumivu kwangu katika maisha yangu, kwa sababu ndugu mwandishi, hauwezi kuamini mimi nilikuwa nimepewa mpaka madawa ya kunituliza maumivu, lakini hazifai. Mpaka madaktari wakaja wakaamua kunipa dawa zinaitwa morphine kwa ajili ya kutuliza maumivu. Nashukuru Mungu, lakini madaktari walipambana na mimi na watu wote walikuwa nyuma yangu walipambana mpaka nikafanikiwa kutoka hospitali pale Ocean Road nikiwa salama, tayari nimesha recover. Lakini ndugu mwandishi, kutoka pale nikawa tayari lips ya juu sina kabisa, na hata sasa sina kabisa. Lakini ndugu mwandishi, nirudi tu nyuma kwamba basi kutokana na mapito niliyoyapitia, basi nikaamua kuwa naimba sasa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa jina la James Samu, na sasa nimetoa nyimbo zangu karibia 4 ndugu mwandishi, na nashukuru Mungu kwa sababu familia yangu inanisaidia hivyo hivyo, ni wakipata hela napenda kurekodi, natoa video. Basi nashukuru Mungu pia kwa sababu nimeendelea kuwa shujaa na shupavu katika maisha yangu yote. Kwa hiyo ile kwanza, kwa sababu ya kwenda pale Ocean Road, basi ikanifanya mpaka nimesuspend kwenda shule mwaka mzima, na sasa hata mwaka huu ndo naenda tena kurudia form 2 ndugu mwandishi. Mi naomba tu Watanzania wenzangu, kama kuna mtu ambaye ataguswa apate kuni support, kunisaidia angalau kwa chochote atachukua nacho. Labda nitaje namba zangu za simu. Namba yangu ya simu ya Tigo ni 06 56 37 70 75, lakini namba yangu ya Airtel ni 06 92 39 36 20. Asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.